Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana wa Tanzania, tumeweza kupokea taarifa mbaya kumhusu Haji Manara mara baada ya kuweza kuandika ujumbe wake mzito sana kupitia akaunti yake ya Twitter, lakini pia ameweza kuzungumza mambo mazito ambayo kiukweli ameweza kumpata, na ikumbuke kwamba leo ni siku ya mechi kati ya Simba na Yanga, na Haji Manara kama ambavyo tunaelewa kwamba ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa Simba na aliweza kuitumikia klabu ya Simba kama msemaji mkuu. Nikisema alikuwa, ina maana kwamba mpaka sasa bado haijajulikana kwamba Haji Manara atarudi kuwa msemaji wa Simba ama itakuwaje, lakini kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata hivi karibuni ni taarifa ambazo si nzuri kiukweli za kumhusu Haji Manara. Tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua kile ambacho kimeweza kujitokeza, lakini pia uweze kuelewa kwa undani zaidi taarifa hii ya kumhusu Haji Manara. Kikubwa pia tafadhali tu usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokedi Friend, utatisha zaidi. Lakini ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV. Bana, ishu ya Haji Manara imekuwa ni ishu ambayo iko serious sana. Wengi tulitarajia kwamba leo tutaweza kuona posti nzuri ya Haji Manara kuhusiana na Simba, lakini mwisho wa siku tumekuja kugundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana ambao huenda pengine Mwenyezi Mungu tuwasaidie tofauti hii iweze kuondoka. Tuliweza kupokea taarifa ya awali siku ya kwanza kabisa kuweza kugundua kwamba Simba wana mikwaruzano ya hapa na pale mara baada ya Haji Manara kuweza kuvujisha clip audio ambazo alikuwa akizungumza, na hatimaye tukaja kuona kwamba kwa ukubwa ulioje ni kwamba alikuwa anamshutumu CEO wa Simba Sports Club, hapa anamzungumzia Barbara. Kuna mengi ambayo yaliweza kuzungumzwa na Haji Manara, lakini pia mengi hayo yaliweza kuwashangaza wengi na kuweza kuwafanya wengi kujiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje, inakuwaje na itakuwaje. Na kama unakumbuka vyema, Haji Manara aliweza kuzungumza mpaka mshahara wake kwamba analipwa 7% ambayo ni sawasawa na 700,000, yani kwa mwezi. Kazi kubwa yote ambayo anafanya Haji Manara analipwa shilingi 700,000 za Kitanzania. Mambo yakawa mazito sana. Sasa leo kupitia mechi ambayo itachezwa kule mkoani Kigoma, mechi baina ya Simba Sports Club na Yanga African, mambo ni mazito sana, na tuliweza kuona vurugu zilizoweza kujitokeza mara baada ya wachezaji wa Simba kugoma kuingia katika lango la watu ambao wanaingilia mashabiki. I mean kwamba Simba aligoma kuweza kuingia katika mlango wanaoingilia mashabiki katika kwenda kukagua uwanja na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi ambayo yaliweza kujitokeza, vurugu kama hivyo, lakini kupitia akaunti ya Instagram, hapa naizungumzia akaunti ya Instagram ya Haji Manara. I say, huu ujumbe tafadhali sana naomba uzingatishe sikio lako, yani lizingatishie sikio lako kupitia sauti hii ya King Po uweze kuelewa kile ambacho kimeweza kuandikwa na Haji Manara. Haji Manara ameweza kuandika hivi: kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu zikiwemo protocol za COVID-19, nimeshindwa kutoka nilipo kuwahi mechi ya leo Kigoma, na nimejisikia vibaya sana, lakini kidhati kabisa naamini tutashinda na tutarudi Dar na kombe letu. Last week nilisema sio ni njia ya Simba kufungwa mara mbili mfululizo na watani zetu, na najua wachezaji wetu hawawezi kuwa wanyonge twice, ingawa pia natambua anything katika football linawezekana. Kutokuwepo kwangu hakutapunguza wala kuongeza lolote. Leo sana sana kuniweka na pressure kubwa ya kuangalia kipute hiki katika TV. Nitaangalia hii mechi nikiwa na tasbihi Nikimswalia Mtume muda wote wa mchezo na kumtaja Mungu wangu, na inshallah kwa jitihada za wachezaji wetu na rehema zake Allah tutashinda. Ebana, COVID-19 imeweza kuhusishwa hapo. Haji Manara ameweza kuzungumzia kutokana na sheria ambazo zimeweza kuwekwa na mahali alipo yeye hatoweza kuhudhuria Kigoma kwa ajili ya kuweza kushuhudia mpira na vitu kama hivyo hapo. Sasa mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huo, na tukiangalia pia location imeweza kuonekana pale kwamba ni Kigali, Rwanda. So yuko Rwanda na vitu kama hivyo hapo. Sasa mara baada ya ujumbe kama huo kuweza kupostiwa na Haji Manara, wengine wameweza kuzungumzia kwamba Manara ameweza tu kuweza kukwepa kuweza kufika katika viwanja hivyo kwa ajili ya kuweza kuonekana kushabikia Simba. Kwa hiyo design kama hakutaka kuweza kufika uwanjani, kwa sababu kama ingekuwa vipi, na maana hata hiyo safari ingeandaliwa mapema, asingeenda huko alikokwenda, lakini mwisho wa siku imetokea hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu wameweza kumpongeza Haji Manara kwa kuweza kuonesha moyo wa dhati na kuweza kuonesha kile ambacho kipo ndani ya moyo wake kwa kuweza kuiombea mema Simba Sport Club na kuweza kuwaomba wachezaji wasio na pressure na vitu kama hivyo hapo, lakini pia kwa mashabiki nao waweze kuwa na hali fulani ya ukawaida, waamini kabisa katika mechi ya leo Simba Sport Club watarudi na kombe nyumbani Dar es Salaam. Bana, huu ni ujumbe ambao wengine wameweza kutafsiri vingine tofauti na tofauti zaidi, kuonesha kwamba Haji Manara huenda tayari yuko rasmi Yanga sasa, ila tu bado hatujaweza kupewa vithibitisho. Lakini yote ya yote ni ya watu wanaongea. Hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV una haki ya kuongea lolote hapo chini, sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment. Tafadhali dondosha comment yako hapo uniambie, je, unahisi kwamba Haji Manara ameshindwa kweli kufika katika viwanja vilivyopo mkoani Kigoma kwa ajili ya kushuhudia mechi, au nadhani kuna sababu nyingine ambayo imemfanya Haji Manara, kumradhi, Haji Manara kuto kwenda katika kushuhudia mechi hii ya Simba na Yanga? Je, unadhani kwamba kuna kitu gani behind the scene? Kweli shai kutokea kitu kama hicho kwamba Haji akakosa uwanjani pindi endapo Simba wanacheza? Bana, mambo mazito. Basi tulionyesha komenti zako hapo chini, ila tusisahau kuweza kushare linki na marafiki zako, lakini pia usisahau kabisa kuweza kulike video hii hapa, lakini pia usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia usisahau kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So friend, utatisha bara zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.